Lakini hawasikii kilio cha moyo, naumia kwa kumpenda mwingine, nimefungwa na ahadi zisizo zangu.
Odi kaka.
Karibu mdogo.
Shikamoo kaka.
Marahaba, kwema?
Kwema kabisa.
Karibu kiti hapa.
Ah, asante kaka.
Eh.
Sasa hizi lakini.
Aise nzuri. Kaa, kaa.
Nasibu nimemkuta hapa hivi.
Nasibu hayupo. Mbona unauliza Nasibu hata kujakaa? Shida nini mdogo wangu niambie?
Ndio. Ah, Nasibu aliniambia jana kuwa mida ya saa 11 niwe nimeshafika hapa hivi.
Saa 11.
Ndio, nitakuwa nimemkuta.
Ah, yeye hayuko sehemu gani?
Japo sijajua kwamba yuko mbali.
Kwani kuna nini kilichoko huko? Mbona kasikasi sana vipi?
Sasa yeye aliniambia kuna kitu anataka kuja kunieleza hapa hivi.
Ehe.
Sasa hapo hivi tunafanyaje? Na alafu kuna kitu kimoja nimekumbuka.
Mhm.
Alikwambia kuwa na mchumba?
Je, hajaribu kunidokezea juzi kwamba kuna mchumba.
Eh.
Nikamwambia vumilia kidogo, takuja kuyajenga baadaye, na mimi nikawa nimetoka, hatujaongea tena kiundani zaidi.
Eh. Sasa huyo mchumba huyo nimemuona ameolewa.
Ehe.
Kashaolewa tayari kabisa yule.
Ndugu yako hakujua kama yule mwanamke anataka kuolewa?
Hamna, alikuwa ajui.
Alikuwa ajui.
Yule binti kwanza alikuwa ni mgeni.
Mhm.
Sasa hiyo ndoa na mimi nimeshangaa ni ya ghafla kabisa hivi.
Ya ghafla.
Eh.
Sasa hapa cha kufanya kwa ndo taarifa uliyomletea, cha kufanya kitu kimoja, msubirie.
Ndio. Ndio hiyo kabisa nilikuwa nimemleta. Eh.
Yesu alikwambia kwamba na huo muda saa 11 uje, na muda wenyewe ndo huo hapa.
Ah. Ndio. Mm.
Basi hayuko mbali, mimi najua atakuja. Jaribu kumvumilia, msubirie mdogo wangu.
Ah. Kwa hiyo hapo nimsubirie aje. Ah, basi hapo.
Lakini hii ni ngumu ujue.
Ah, na mimi nimeshangaa kabisa.
Sasa kama ameleta taarifa, mimi juzi kweli aliniambia kwamba amepata mchumba, nikasema basi kama amepata mchumba vizuri.
Eh.
Sasa maajabu sasa haya kuniambia kwamba huyu
Mm.
Basi kama
kama ameolewa mdogo wangu,
Eh.
hapa cha kufanya sisi sio waamuaji wa hii kesi, tumsubirie muhusika, na yeye mwenyewe ndio amekuja na hisi yeye ana jambo la kukwambia, halafu wewe naye umemletea hizi taarifa.
Ndio kaka. Ila inauma na yenyewe.
Ni kweli kama mtu umeshapata na yeye huyu hapa yupo mdogo wangu, karibu hapa.
Jamaa. Nasibu. Ah, tupo.
Shafika.
Karibu kae.
Ah, ngoja kabisa. Ah, tena hapa basi vinasumbua hapa.
Ah, haya haya.
Pambana, ndo maisha ya nyumbani kwenu,
Na hiki imebidi haja kalie mwenyewe.
Ulikuwa wapi jamaa yangu?
ndo ulisi ulioachiwa.
Nilikuwa kule bana.
Pambana pambana
Hapa safi hapa. Eh, hapa.
Ah, vipi sasa kulikokuwa? Ah, vipi jamaa yangu?
Ah, uko shwari. Ah, safi safi safi.
Na kuona ulikuwa kwenye kuchakalika.
Eh, unajua maandalizi ile. Ah, ilikuita sawa.
Mm. Ndio.
Ilikuwa ratiba hii.
Ehe.
Moja. Ile swali ile unisaidia angalau kurekebisha tu kule nyuma.
Eh.
Nini? Sasa nakuja mtoto na babu, nini kurekebisha. Unaona?
Na hapa hapo uliposema mtoto hapo.
Eh.
Sasa kaka, yule mchumba wako yule tayari kashaolewa.
Kaolewa?
Sasa unashangaa nini? Kaolewa jamaa yangu huyo.
Alafu acha masiara.
Mimi nakwambia ukweli. Sasa yani kaole
Hivi kwanza ni yupi mzungumza ni yupi kwanza?
yule mchumba wako tulikuta kisimani.
Lucy.
Rusi.
Acha masiara.
Yaani ni uhakika kabisa kaka kaolewa.
Kaolewa na nani? Na nani tena?
Kaolewa na kuna jamaa hivi yani Muislamu hivi mweupe mweupe. Na hao majamaa wana hela mwanangu.
Nani ambaye ana
hivi. Ngoja nikuulize au nimuulize huyu mdogo wangu. Hivi mdogo wangu, juzi ile unakuja kuniambia inasikitisha hiyo kitu.
Sasa brother unacheka nini? Brother unacheka nini? Eh? Alafu wewe unauliza swali moja. Kaolewa kivipi? Nilikuwa na muda si mrefu.
Yaani wewe unashangaa jira
Sawa? Yaani kwa naye muda si mrefu. Sawa? Anai kwamba nifanyeje? Nimtoroshe mtu nyumbani.
Yaani ile ilikuwa ni ndoa ya ghafla. Yaani mimi nilishangaa tu vile.
Ndio kabla kivipi?
Nikakuta yani
Sikia brother, huyu dogo namfahamu. Sawa, maswali mengi.
jamaa yangu mimi sikudanganyi, ni uhakika kabisa.
hivi. Mdogo wangu, ngoja nikuulize kitu. Hivi wewe unafikiria kuwa jirani anavyokuja kwamba ndugu yangu nisaidie mchuzi wa mtoto, unafikiri utampa mchuzi tu? Alikula ile mboga ikampendezesha,
Yaani jamaa yangu, yaani sijui hapo unafanya nini ndugu yangu.
kitu kimeshaenda.
Yaani demu ndo kashaolewa hivyo.
Gana gana. Wala wapi?
Aise, mimi sikudanganyi.
Sasa haya, ngoja nikuulize kitu mdogo wangu, mfano.
Yaani nilikuwepo kabisa nilishuhudia ndio.
Subiri, subiri, we acha kusumbuka, subiri. Ngoja
Haiwezekani ameelewa hapa. Haiwezekani.
sasa wewe unagoma, njoo nikwambie, njoo.
Kaolewa.
Sasa wewe unagoma, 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 unaondoka. Baada ya kukaa hapa sisi tuyajenge. Ili kusudi.
Unajengaje? Hebu mniache kwanza. Hapo Masero.
Yaani jamaa yangu mimi sikudanganyi.
Wewe naye vipi ya?
Eh? Kwa mimi nisibonyeze hata kidogo jamani.
Kwani wewe una simu?
Eh. Sasa simu yangu hiyo hapo.
Wewe jiheshimu.
Nimeoa, nimeolewa.
Utajua mwenyewe.
Sasa mke wangu, simu ni ya kwangu. Hata kubonyeza hapo tu unapo unanizuia.
Sina muda ya kuongea. Naomba uniache kabisa. Tena uniache kabisa.
Sasa tufanye hivi.
Tafadhali.
Sasa tufanye hivi. Kama unataka nikuache, unipe na mimi nibonyezepo.
Yaani na wewe sasa. Sasa nimeshakwambia.
Jamani dada, mke na mume ni mwili mmoja.
Hata kama ni mwili mmoja.
Inatakiwa tubonyeze wote hapa.
Sataki. Tabia gani sasa na wewe mbona unamchukulia mume wako?
Kama ungekuwa na heshima na wewe mwenyewe simu mume wako ungekuwa naye hapo.
Nimetoa mahali jamani. Na simu ni ya kwangu, kitu changu. Oho. He.
Haya, nikuulize mwenzetu. Kwani mahali tishio? Nilikutuma au nilikwambia njoo kututoa mahali? Kielele chenu ndio kiliwafanya mje kutoa mahali.
Wewe na wewe usituchanganye.
Wewe. Nije hapo kubuguziwa. Tena mniache kabisa. Mniache.
Dada.
Hey.
Kweli Kamugisha alituambia.
Hii hapa tumeolewa au tumeoa?
Alituambia kabisa. Ni majanga. Na bado sasa.
Choma we. Leo tumejichanganya kweli.
Ah, nye nao bana. Kelele za nini? Kwa tumelala, tumepumzika, makelele kelele, mara o mara o.
Sasa kaka, mtu ameoa asiongee na mke wake jamani.
Sasa ndo
Aoe na wewe kama ni vizuri.
umeongeza, mnaongea mnagombana bana.
Na wewe usituchanganye akili bwana.
Kwani shida nini? Nyoshe.
Wewe kaka naye wewe una kiherere. Au anyoshe wa nani?
Si nyie?
Wewe shagaona wapi mwanaume ananyosha? Sisi ni wanaume tumemuoa, kwa hiyo hawezi akatunyosha.
Shida nini? Nisiongee au? Kwanza nimeasikia. Shem,
Kwani wewe ni mwanamke? Mwanamke hapa ni dada na shemeji yako.
umeanza au sio?
Sio nimeanza.
Eh.
Ndo na yani ndo naenda.
Unanitafuta. Sasa Shem, nikushauri ikiwezekana hata umtoroke huyo jamaa, wachane naye.
Wewe Kamugisha, kwa hiyo akitoroka shemeji yako utatoa faida gani?
Asikilize zitapungua humu ndani na dharau.
Yaani wewe Kamugisha na ndevu zako hizo kama stili wire. Una matatizo gani? Unamshauri shemeji yako atoroke. Kweli? Niwaambie kitu. Wewe na wifi yangu na Sele, sitaki malumbano. Sitaki upumbavu.
Jamaa kanafiki kweli haka. Yaani kanakuwa sio kama sio kana. Ndio maana hatufanani nako. Ndugu gani mnafiki hivyo sasa? Tutafika wapi? Tumetoa mali zetu afu yeye anashauri mambo ya ajabu ajabu.
Mbona maisha mimi sio ndugu yenu?
Inawezekana kwa sababu sisi kila kitu tunachokifanya unatuona kama kwamba tunaharibu.
Sasa dogo, nataka kunipanda kichwani sasa.
Nimeshakwambia sitaki kelele na wewe.
Dada sikia.
Mbona usikii?
Nataka kunipanda kichwani. Wewe ulikuwepo?
Tabia gani?
Kaka, sikia nikwambie, unaona?
Umenizaa wewe?
Mimi nakuheshimu, inatakiwa na wewe uniheshimu. Unaona? Uwezo ukaja ukanionyeshea dharau mbele ya mke wangu, na mke wangu bado mgeni ndo nimemuoa, eh? Sasa unaleta picha gani? Wewe unavomsupport huyu hapa. Kwa hiyo yeye umekaribisha dharau kwenye familia. Atanidharau mimi, atamdharau dada yangu.
Kwa mimi kama kaka yako nasema sasa kama siwafanani.
Sasa wewe unaingilia kitu ambacho hakikuhusu. Unaona? So unaofika unasema mara shemu ikibidi umtoroke uende. Huu unaitwa umbea, mtoto wa kiume ndevu nyingi hizo.
Wewe Sele, mbona na wewe unataka kufanana na ndugu yako?
Dada, mimi nina machungu hapa penyewe
Acheni bana kunichanganya nyewe vipi?
Na wewe wifi, si
hapa penyewe
Nini shida nini?
tunaongea watu wazima. Wewe ni kubonyeza tu, unachezea tu simu. Una matatizo gani?
Huyu si ndio mwanamke mliyemtaka.
Familia yako imekufunza hivyo?
Mwanamke kila saa sana kaka nini?
Yaani watu wazima kabisa tunaongea sisi. Wewe unakalia tu simu, simu, simu. Wewe binti wewe.
Hivi nyie, hii familia inaonekana kabisa tangia hata bado sijaja. Hamuelewani. Maana hapo kimeshakuwa kelele. Wewe ndio hivi unaongea. Jamani, mimi sio yani mimi sio kwenye familia hii. Kwa hiyo mkiona nawasumbua sana, fuateni mali zenu nyumbani. Msinisumbue kabisa tena, mkome na mkomai.
Point. Point kabisa.
Point nini na wewe una point, point, point.
Ona ndevu ndevu gani
Mrudishe mali.
Pumbavu
Point.
hizo wewe, pointi gani
lione.
Ndio naongea point hapa.
hizo? Nilikuwa najua wenye ndevu za hivi wana akili timamu, kumbe kaka wewe hamna
Halina akili hili.
Anaongea point.
kabisa.
Babu alisema ukweli kwamba hili litoto sio ndugu yetu, hili lione.
Pointi, wewe unajua tumetoa kiasi gani cha pesa kule? Eh?
Mrudishe mali.
Zikirudishwa mali. Ehe.
Hai, ngoja tuone.
Tabia mbaya mbaya mbaya.
Point gani? Eh? Wewe unaongeaga point ya wapi? Ulishagawahi kuona point za hivyo za wapi?
Dogo nitakugaragaza sasa hivi.
Oho. Wewe ulishaga unigaragaze nini?
Sikia niwaambie.
Kwa mbele ya mwanamke wangu unigaragaze.
Sikia sasa nikueleze sasa.
Wewe
Eh?
Sikia.
mgagaza ili iweje hivi wewe ukoje wewe? Mbona una adabu?
Ah.
Kila siku ni makelele makelele.
Mpoze dada, ameshachanganyika.
Eh? Kila siku yangu wewe ndio mkubwa kwa huyu.
Kuna wakati
Hmm? Kila siku wewe ni kuwa, yaani unaongea pumba sio pumba. Mawe sio mawe.
dada, subiri mimi nikwambie kitu. Yaani wazazi wetu kufa kubaki yeye, anataka awe yeye ndo baba ndo mama. Hiyo dharau ndo hatuhitaji kwenye hii familia.
Sasa dharau gani? Mimi na mke wako nani anadharau?
Ah ah.
Si mlikuwa mnasikia sasa. Umesema unakaa wewe dada na mke wako. Yuko wapi hapo?
Sasa wewe ndo umeharibu kikao kwa sababu wewe usingeingilia. Wewe yule umempa kichwa na ndio maana ametoka.
Nimempa kichwa gani?
Kwani umemuoa wewe au nimemuoa mimi?
Tuongee umekaa paka usimame.
Eh?
Alafu na wewe dada.
Muoaji ni mimi, mimi ndo nimeoa.
Yaani unataka kumpiga sasa?
Eh?
Dada nakuheshimu.
Nakuuliza unataka kumpiga?
Dada nakuheshimu.
Amka sasa umpige kama we ni mwanaume kabisa na ndevu zako hizi kama stili waya. Amka tupande kichwani bwana. Yaani we kila siku ni kelele, ni kelele, ni kelele.
Kwa hiyo dada unamtetea huyu?
Na yeye namtetea kwa kuwa ana akili na kuzidi wewe.
Lakini hawasikii kilio cha moyo, naumia kwa kumpenda mwingine, nimefungwa na